Tumekuwa na ibada yetu ya shukurani. Katika ibada yetu ya kusifu na kuabudu leo tulilenga hasa kumshukuru Mungu kwa sababu ni Jumapili ya 51 kwa mwaka huu. Tunamshukuru Mungu, ni ibada yetu ya 8 ya kusifu na kuabudu tangu tulipoanza mwezi wa 5. Ibada ya leo ilijawa na utukufu wa Mungu na matendo makuu ya Mungu. Watu wamebarikiwa, watu wamekutana na Mungu kwa njia ya uimbaji, kwa njia ya neno. Watu wameondoka wakiwa wamebarikiwa. Katika ibada hizi, mbali na kusifu na kuabudu, tumekuwa tukifanya maombi na maombezi. Maombi kwa ajili ya nchi, maombi kwa ajili ya watu binafsi na kwa ajili ya mipango yetu. Shetani ametukandamiza ili tusifanikiwe, lakini ibada ya leo ilikuwa ya ukombozi kwa ajili ya chupa ya mafuta, kwa ajili ya vipawa vyetu na huduma zetu. Wengi wamebarikiwa na wamemwona Mungu. Maombi tunayoomba kwa ajili ya taifa, tumeona Mungu akitusemesha katika maeneo mbalimbali, katika nyanja mbalimbali, lakini pia imeweka moyo kwenye mioyo ya watu hali ya kulipenda taifa lao, kwamba wamegundua mwombaji akisimama kwenye nafasi yake, hatima ya taifa iko mikononi mwa mwombaji. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuomba Mungu akalibariki na kutupa mema na baraka nyingi. Kwa katika hii, mbali tu na kuomba, lakini tumeendelea kulijua na kulifahamu taifa letu, na Mungu ameendelea kujifunua na ameweka moyo wa kulipenda na mzigo kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Wito wangu kwa jamii na kwa kanisa, na hasa tunapoelekea mwisho wa mwaka huu wa 2022, tuendelee kutafuta uso wa Mungu, tuendelee kuishi maisha ya uchaji ya kumpendeza Mungu, tujiepushe na mabaya, kwa kuwa yote tunayotenda mwisho wa siku tutatoa hesabu ya matendo yetu mbele ya kiti cha enzi. Tumuogope Mungu, tuyatende yaliyo mema, lakini tuwakumbuke wahitaji. Tunaposherehekea sikukuu ya Christmas, tunapoendelea kujiandaa, tuendelee kukumbuka pia kuandaa mioyo yetu na kuwakumbuka wahitaji. Wako ambao hawana makazi, kwetu kuwe mahali pa makimbilio. Ambao hawana chakula, tuwape chakula. Wanaohitaji faraja, tuwe faraja kwao. Tuonyeshe upendo wa Yesu Kristo kwa watu wote ambao wanahitaji kukimbilia kwetu.
Sisi kama ushirika wa Moravian Mbezi Louis tumetumia nafasi ya ibada hizi za kusifu na kuabudu kuomba kwa ajili ya familia zetu. Tumetumia ibada hizi kuomba kwa ajili ya kanisa. Tumetumia ibada hizi kuomba kwa ajili ya taifa letu zuri la Tanzania. Tumeendelea kuomba ili Mungu ajidhihirishe na utukufu wake utamaraki katika maeneo ya mtu mmoja mmoja, maeneo ya familia, ngazi ya shirika, kanisa na taifa kwa ujumla. Na ndiyo maana kwa sababu ya umuhimu wa ibada za namna hii, nitoe shime kwa kila Mkristo na kwa kila Mtanzania kuomba sana kwa ajili ya ibada kama hizi, kwa sababu ibada hizi zina utukufu mkubwa na zinamwadhimisha Mungu. Pia zina upinzani mkubwa sana na vita yake ni kubwa sana. Namna pekee ya Mungu kuendelea kuachilia hatua kwa ajili ya ibada za namna hii ni kwa kila Mkristo kusugua goti lake akimsihi Mungu kile kibali alichoachilia kwa ajili ya ibada hizi kiendelee kuwepo, kiendelee kuwepo kwa ajili ya mwaka kesho wa 2023. Ule ufalme wa Mungu uzidi kudhihirika kutokana na ibada hizi. Ile kanuni ya kiungu kwamba kwake yeye kila jambo linawezekana. Wakristo wakiendelea kusugua goti chini ya mkono ulio na nguvu wa Yesu Kristo, tuwe na hakika baraka zitaendelea kuachiliwa kwetu, na Mungu atazidi kushikilia na kuachilia ulinzi wa kiungu katika maisha yetu, katika maisha ya familia zetu, kwa kanisa lake na kwa taifa letu la Tanzania.
Ibada ya kusifu na kuabudu hapa Mbezi Louis imekuwa ibada yenye baraka sana sana. Kila mmoja amehudumiwa sawa sawa na jinsi Roho Mtakatifu alivyomkusudia. Ibada ya leo ilikuwa nzuri sana sana, na tumehitimisha ibada ya kusifu na kuabudu siku ya leo kwa kishindo na kwa kufunguliwa.
Nimeona waumini wengi wamependa sana ibada za kusifu na kuabudu na wameendelea kuhamasika na kila mmoja amekuwa na moyo wa kuendelea kumtumikia Mungu, na tumeona uamsho mkubwa sana ndani ya kanisa kupitia ibada ya kusifu na kuabudu. Kiukweli mwitikio umekuwa mkubwa na ibada za kusifu na kuabudu zimekuwa na mwitikio mkubwa sana, na watu wanajaa kanisani hadi viti vinakosekana vya kukaa. Kwa kweli wengi wanapenda ibada ya kusifu na kuabudu, wanapenda maombi, maombezi, kila mmoja anahudumiwa sawa sawa na makusudi yake. Hizi ibada za kusifu na kuabudu yako machache sana ya kuboresha, kwa sababu msingi tuliouanza tangu mwezi wa 5, hizi ibada za kusifu na kuabudu kila mwezi tathmini inafanyika kwamba jambo gani inatakiwa liongezwe. Mwezi wa 5 ikafanyika marekebisho kidogo, mwezi wa 6 yakaboreshwa, mwezi wa 7 mpaka kufika mwezi wa 12 yako mambo mengi sana yameboreshwa. Nakusihi wewe rafiki yangu ambaye unakosa hizi ibada, mwakani usikubali kukosa, kwa sababu ni ibada za pekee sana sana. Wewe uliokosa mwaka huu, hakikisha mwaka tunaoanza 2023 utakaposikia tangazo la ibada ya kusifu na kuabudu, hebu njoo, ita familia zako, watoto wako, majirani, walike na majirani zako, njooni kwenye hii ibada. Kwa kweli ibada imekuwa ibada ya pekee sana, watu wanafunguliwa, wanapona, na tunamuona Mungu kupitia ibada ya kusifu na kuabudu.